Usiku wa Jumamosi, Aprili 13, 2024 kuamkia Jumapili, uhasama baina ya mataifa mawili ya Iran na Israel ulifikia katika hatua ya juu kabisa baada ya Iran kwa mara ya kwanza kuishambulia moja kwa moja nchi ya Israel kwa kile ilichokisema kuwa ni kulipiza kisasi kufuatia kitendo cha Israel kushambulia moja ya jengo la ubalozi wake nchini Syria na kupelekea vifo vya maafisa wake takriban 13.
דרום מזרחית. זה נכון.
Shambulio hili la Iran halikuweza kuleta madhara makubwa kwa nchi ya Israel baada ya jeshi la nchi hiyo kwa kushirikiana na washirika wake wakiongozwa na Marekani, Uingereza na Ufaransa kuyazuia makombora ya Iran na ndege zao nyingi zisizokuwa na rubani kuweza kuifikia Israeli.
Iran has launched a direct attack from Iranian soil towards the state of Israel. We are closely monitoring Iranian killer drones that are en route to Israel sent by Iran. This is a severe and dangerous escalation.
Hata hivyo, licha ya washirika wa Israel kuisihi serikali ya nchi hiyo kutoingia vitani kwa kuendeleza mashambulizi kwa Iran ya moja kwa moja, wakionya kuwa kitendo hicho kingeweza kuchochea vita kubwa, Israel ilijibu mapigo kwa kuishambulia Iran siku ya Ijumaa Aprili 19, 2024, shambulio ambalo nalo halikuleta madhara yoyote makubwa, kwa mujibu wa ripoti za mamlaka ya Iran, baada ya jeshi la nchi hiyo kuzuia sehemu kubwa ya makombora hayo. Matukio haya ya kushambuliana moja kwa moja kati ya mataifa haya mawili yenye nguvu kubwa ya kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati yameuweka ukanda wa Mashariki ya Kati na dunia nzima kwa ujumla katika hali ya sintofahamu ya nini kitatokea iwapo nchi hizi zitaendelea kushambuliana moja kwa moja. Kwa uhasama na mivutano iliyopo hivi sasa kati ya mataifa haya mawili, ukisikiliza kauli za viongozi wa nchi hizo mbili, huwezi kuamini kama mataifa haya yamewahi kuwa marafiki na washirika wakubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Ndiyo, endelea kufuatilia. Hadi kufikia mwaka 1948, Iran ambayo raia wake wengi sio Waarabu bali ni Waajemi, ndiyo ilikuwa nchi pekee Mashariki ya Kati yenye idadi kubwa ya watu wa jamii ya Kiyahudi waliokuwa wazaliwa wa nchi hiyo, ukiacha wale waliokuwa Palestina na Israel. Lakini pia baada ya Umoja wa Mataifa kutangaza kuundwa kwa taifa la Israel katika eneo lililokuwa nchi ya Palestina mnamo mwaka 1948, nchi nyingi zenye idadi kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu waligoma kuitambua Israeli.
ובתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עשרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל.
Lakini haikuwa hivyo kwa Iran, kwani nchi hiyo ilikuwa ndiyo nchi ya pili baada ya Uturuki kuitambua Israeli mara baada ya Umoja wa Mataifa kutangaza azimio la kuundwa kwa taifa hilo. Wakati huo Iran ilikuwa chini ya utawala wa Mfalme Mohammad Reza Shah aliyetawala Iran kuanzia mwaka 1941 mpaka mwaka 1979 chini ya msaada mkubwa wa nchi za Magharibi. Mohammad Reza Shah alikuwa mtawala mwenye nguvu na alichukua hatua nyingi zenye mwelekeo wa sera za nchi za Magharibi, hasa baada ya kurudishwa madarakani mwaka 1953 baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa Iran Mohammad Mossadegh mwenye mwelekeo wa kimaendeleo kupinduliwa kutokana na kuchukua hatua zilizohatarisha maslahi ya makampuni ya mafuta ya nchi za Magharibi. Katika utawala wake Mohammad Reza Shah, biashara kati ya Israel na Iran ilikuwa kwa kasi, ambapo Iran ilisambazia mafuta Israel, huku Israel ikiiuzia Iran mitambo pamoja na utaalamu katika maeneo ya kilimo, sayansi na teknolojia. Mahitaji ya mafuta ya Israel katika kipindi hicho yalitegemea sana Iran, Kupelekea Israel hadi leo hii kuwa na deni kubwa kwa Iran kutokana na mafuta waliouziwa kipindi hicho. Mwaka 2015 mahakama moja huko nchini Uswizi iliitaka kampuni ya mafuta ya Israel ya Eilat Ashkelon Pipeline Company kuilipa Iran takriban dola za Kimarekani bilioni 1.1 kutokana na madeni ya miaka ya 1970, takwa ambalo Israel imekuwa ikiligomea. Sasa nini kiliwagombanisha Israel na Iran waliokuwa washirika mpaka kuwa maadui? Kufuatia mapinduzi ya Iran ya mwaka 1979 yaliyomwondoa dikteta Mohammad Reza Shah madarakani, kiongozi wa kidini wa dhehebu la Shia Ayatollah Ruhollah Musavi Khomeini, ambaye pia aliongoza vuguvugu lililompinga dikteta Shah, alitangazwa kuwa kiongozi wa taifa hilo. Utawala wa Ayatollah Khomeini ulitangaza Iran kuwa jamhuri ya Kiislamu itakayoongozwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Ikumbukwe kuwa asilimia 95 ya wananchi wa Iran ni Waislamu wa dhehebu la Shia. Utawala mpya wa Iran ulianza kuchukua hatua kali za mabadiliko kwa kuachana na sera za nchi za Magharibi na kuchukua mwelekeo wa mafundisho ya kidini ya viongozi wa dhehebu la Shia iliyotegemea zaidi katika itikadi kali ya kidini na utaifa. Ayatollah Khomeini alitangaza kuwa Israel ni shetani mdogo, Marekani ni shetani mkubwa na Jamhuri ya Kisovieti yaani Urusi ni shetani mwenye nafuu, kwa kuwa mataifa hayo matatu ndiyo chanzo cha migogoro Mashariki ya Kati, na akadai kuwa ndiyo kitovu cha mashambulizi dhidi ya dini yao. Kufuatia tangazo hilo, Iran ilichukua hatua nyingine ya kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na kibiashara na Israel. Iran ikasema haitambui uhalali wa Israel kuwa taifa. Kisha ikaufanya uliokuwa ubalozi wa Israel nchini Iran kuwa ubalozi wa Palestina chini ya chama cha ukombozi wa Palestina PLO. Mwelekeo huu mpya wa taifa la Iran ukasababisha uhasama mkubwa baina ya mataifa haya mawili, kupelekea kuanza kufanyiana chokochoko za chini kwa chini kwa kutumia vyombo vyao vya usalama na kwa kutumia makundi ya kijeshi ambayo yamekuwa yakijitokeza Mashariki ya Kati. Iran imekuwa ikiishutumu Israel kuihujumu nchi hiyo kwa vitendo vyake vya kushambulia miradi yake ya maendeleo ya nguvu za nyuklia kama vile mauaji ya wanasayansi wake na kulipua maeneo yake ya kimkakati. Lakini pia Israel imekuwa ikilalamikia Iran kutumia makundi ya kijeshi yenye uhusiano nayo kuishambulia nchi ya Israel na maslahi yake kama taifa. Makundi yanayoshutumiwa kuwa na uhusiano na Iran ni pamoja na Hezbollah wa Lebanon, Houthi wa Yemen, Hamas wa Palestina na makundi mengine madogo madogo yaliyopo nchini Iraq. Israel nayo inashutumiwa kushambulia maeneo ya kimkakati ya maslahi ya Iran, ikiwa ni pamoja na eneo la Mashariki ya Kati, pamoja na kuyasaidia makundi ya waasi yanayopinga utawala wa Tehran. Endapo itazuka vita kubwa ya moja kwa moja baina ya mataifa haya, itakuwa hatari kubwa kwa amani na utulivu, sio tu kwa eneo la Mashariki ya Kati bali kwa dunia nzima, ikizingatiwa kuwa nchi hizi zina nguvu kubwa ya kijeshi na mtandao wa washirika wao ambao nao ni mataifa yenye nguvu kubwa. Hii ni The Chanzo na mimi ni Shafii Khamis.